Kisha kutwaa ubingwa wa ligi ama kufuzu kwenye taji msimu ufuatao. Okay. Tukianza na NSL, kwa maana naona mwelekeza hapa amesema tuanze na NSL. Ni kwamba weekend hii, mtazamaji, kulifanyika mambos na kuu zaidi ilikuwa ni lile la Ushuru la Nairobi Stima kupiga vijana wa Mount Kenya United magoli 7-2, mechi iliyopigwa kwenye uga wa Karuturi siku ya Jumapili. Alafu vijana Murang'a Seal wakapiga sare goli 1-1 na Coast Stima. Alafu vijana Kibera Black Stars wakapiga vijana wa Shabana, wazee wa jadi Shabana, magoli 3-2, mechi iliyokuwa kwenye uga wa Camp Toyoyo. Ndo hiyo ndo mojawapo ya magoli yaliyofungwa ni hayo, mtazamaji, kama unavyotizama kwenye kiwambo sasa hivi. Alafu mechi matokeo mengine ya ligi ile ya NSL ni kwamba Ushuru nao walipigwa na Fortune Sacco magoli 2-1. Hii inakuwa ni kubwa hii, kwa maana Ushuru kidogo wanazidi kuteleza katika azma yao ya kufuzu KPL next season. Alafu St Joseph Youth wakapiga sare goli 1-1 na Vihiga United, mechi iliyokuwa kwenye uga wa Afraha Stadium. Alafu Modern Coast Rangers walikuwa wanapiga dhidi ya Bidco United na Bidco wakashinda Modern Coast Rangers goli 1-0. Administration Police wakapiga dhidi ya Vihiga Bullets, Vihiga Bullets wakapiga Administration goli 1-0. Kenya Police nao walikuwa wanacheza dhidi ya vijana wa FC Talanta, ndio hivyo Kenya Police wakaweza kuwashinda Talanta magoli 3-1. Ndio matokeo hayo, mtazamaji, ya mechi hizo za ligi ya NSL yaliyo ama mechi zilizochezwa weekend hii. Na baada ya ushindi ule wa vijana wa Bidco ni kwamba ndio hivyo wameweza kupunguza mwanya wao unaowatenganisha kati yao na nambari 1 Nairobi City Stars, kwa maana kwa sasa Bidco baada ya kucheza